Football. Wanangu, mimi nitawaambia, mimi nimekaa juu pale naangalia. Tumecheza vizuri sana. Achaneni na matokeo. But you give 100%. Tulichofungwa ni makosa ya kimpira. Hicho ndio kilichofanya tufungwe. Chances tu, makosa ya kimpira. Lakini mmejitoa. Sisi wote hapa kuna mtu anayewadai. We're very proud of you. Tupige makofi. Msiondoke hapo mkiwa wanyonge, msiondoke hapo mmesikitika. Huu ndo mpira. Sawa? Kuna mechi tano zimebaki. Tatu ziko nyumbani, mbili away. Tunaweza kufanya mabadiliko. Job, sawa? Sawa. Msiondoke hapa wanyonge kabisa. Tuna mechi tatu nyumbani, mbili away. Hawa jamaa leo tu wamekuwa na siku nzuri kwao. Hawa wamekuwa na siku nzuri. Na sisi tumekuwa na siku mbaya. Hiyo ndio tofauti. Kwenye hii mechi. Technically, mechi ya Jumamosi tukishinda goli 4-0 tumequalify. Wala Egypt hatuendi. Unafahamu hicho kitu? When we play on Saturday, we win 4-0, automatic qualification. If we win 4-0, automatic qualification. Whether we lose 10 in Egypt. Sasa kuna ile spirit ile tulifanya hapa mechi moja tarehe 5 Novemba. Unaikumbuka? Hiyo unaikumbuka? Aziz, you remember on 5th of November, there was a spirit that you came after. Otherwise you could have scored 1 or 2 goals and finished the game. But there was a spirit that you came after. So.
Zouzoua weka mpira pembeni, Lomalisa Mutambala amecheza ndani huko katika nafasi. Oh! Hello belouzdad.
Aziz Ki again. If he can turn around, Aziz Ki, and it's a goal. He found the angle. The half is barely 2 minutes old. Zouzoua goes in. This is Zouzoua. Can he look for the opportunity to cross the ball? He can go again, and it is a goal.
Stefan Kiazizi katika nafasi, Joseph Guede kwenda hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni mwamba kutoka Ivory Coast, Joseph Guede ameandika bao la 4, bao lenye thamani mno, lakini hata hivyo mission ilianza kwake.